Majina naitwa Mikael Dominic Muhisi. Naishi mtaa wa Isamilo Mwanza.
Ndio.
Mimi ni mdau na kambi ya uvuvi wa dagaa kwenye kisiwa kinaitwa Ushonga. Kwa hiyo tumepanda saa 12 kutoka Nyegezi, tukapanda ya kwenda Bukoba mjini. Kafika bandari ya Kemondo nikashuka. Nilivyoshuka mpaka nikafika hapa kwenye bandari ya Kemondo. Tukapanda boti imeandikwa MV Ulimbe.
Hello. Nika hapa kwenye magari.
Nilivyopanda boti iliyoandikwa MV Ulimbe imefika saa 8:20.
Bado.
Boti ikatoka hapa bandarini kuelekea kisiwa cha Rushonga.
Ah.
Tumetoka hapo kama muda wa dakika 20, ghafla nilikuwa nimekaa jirani na dereva, tukaona moto unalipuka. Moto ulivyolipuka, mimi nilikuwa na begi mkononi, nilikuwa na dada mmoja anaitwa Mariamu, mwingine alikuwa anaitwa Shamba Simon. Sasa moto ulivyolipuka, sisi ndio tulikuwa tupo jirani na tukio lile, tukaona hakuna njia nyingine mbadala tofauti na kujitosa kwenye maji. Mimi nikachukua, nilikuwa na begi langu aina diplomati, nikadondoka nalo kwenye maji. Nimeogelea hususan kama mwendo wa dakika 20. Nikaelemewa. Nilivyoanza kuelemewa ile begi nikaachia likajaa maji. Nilivyoachia ile begi nikajaribu kujitahidi. Wake boya niliyokuwa nalo lilinishikilia shingoni. Nilivyonishikilia shingoni nikakosa jinsi ya kuogelea. Nalo nikaliachia, nilivyoliachia nikaanza kupambua nguo, nikatoa suruali likaondoka. Nikavua shati, nikabaki kwenye singlet. Singlet nayo nikaona bado uzito ninao, nikavua singlet nikabaki kwenye nguo ya ndani. Nimeogelea takriban kama mwendo wa nusu saa, nikawa nimegoa kwenye ile bandari ya Kemondo pale. Alikuwepo dereva, ndio alikuwa mtu wa kwanza kufika kwenye ile daraja pale. Mimi nikawa mtu wa pili. Tukaomba msaada kwamba turushie kamba, kwa kusema kamba hawana. Nikatumia uzoefu niliokuwa nao, nikapandia kwenye zile ngazi za daraja, nikawa nimefika mpaka pale juu darajani. Kufika pale juu darajani, nikatembea nimevaa nguo ya ndani, nikatoka kule mpaka hapa darajani. Kufika kwenye ile daraja hapa, ndio nikawa nimepata wasamaria mwema mmoja akanipa hii t-shirt. Nimezunguka zunguka, baada ya kuwa watu wa usalama wamekuja, polisi wakawa wamenisaidia hii suruali nikawa nimevaa. Baadaye ndio wametuambia kwamba tukusanyike hapo ili watu takwimu kama tulikuwa abiria wangapi na ni wangapi waliookoka. Lakini kuna abiria wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja ambao tulikuwa tumekaa nao mpaka sasa hivi sijaona. Pamoja kwa nasema kuna majeruhi wawili wako hospitali, lakini sina uhakika kama ndio wao. Maana nimejaribu kuambia kwamba wanipe orodha ile majina, kwa kuwa wale watu nawafahamu majina yao, nijaribu kuangalia, lakini karatasi kufanikiwa kunipa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio tuko hapa tukiwa tunauliza kwamba hatima sasa usafiri wetu kutoka eneo hili kwenda kule tunakofanyia shughuli kwenye kisiwa cha Rushonga tunafikaje? Ndio hatujajua hatima ya maisha yetu. Ndio kama hivi nilivyokuwa nikijaribu kumhoji mheshimiwa kama ni jinsi gani anavyotusaidia wao kama serikali ili tufike kwenye kisiwa kile.